Shomari Kapombe ametajwa kama mchezaji wa klabu ya Simba ambaye anawania nafasi ya mchezaji bora wa mwaka kwa wale wachezaji ambao wanacheza ndani. Maana yake ukimwangalia Shomari ndani ya Afrika.
Ndani ya Afrika.
Shomari Kapombe ni mchezaji ambaye ni Mtanzania lakini pia anakipiga ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa msimu uliokuwa nao Shomari Kapombe, out of Simba kufika fainali ya shirikisho, ame deserve kuwekwa katika nafasi hii kutokana na kile ambacho amekideliver msimu uliopita.
Kwanza kabisa tumpatie pongezi Shomari Kapombe kwa sababu sikumbuki ni lini mchezaji wa Kitanzania, si ndio, amewahi kutajwa kwenye hiyo category ukiondoa the time ambayo alishinda Mbwana Samatta hii tuzo.
Kabisa.
Sikumbuki ni lini mchezaji wa Tanzania aliweza kutajwa hapo. Yes, Yanga alivyoingia kipindi kile nadhani aliingia Fiston Mayele kwenye hiyo category, lakini Mayele is not, sio Mtanzania, si ndio?
Sio Mtanzania, yeah.
Yes, lakini Kapombe kama Mtanzania pia ameweza kupenya kwenye hiyo category and ni mchezaji pekee kutoka nadhani kusini mwa jangwa la Sahara, kwa maana ya hizi nchi za huku chini kuweza kuingia kwenye hiyo category. Ukiangalia the rest waliopo hapo, kina Mohamed Chibi, sijui kina Osam Lamlawi, kina Yusuf nani Dayo yule, kina Fiston Mayele, ah no, yupo Fiston Mayele pia ni Mkongo, kwa hiyo anatokea pia kusini mwa jangwa la Sahara, yes.
Yeah. Fiston Mayele, Dayo, Emma Shaur, Mohamed Chibi na Osmani.
Lakini ukiangalia hawa wote wanacheza ligi za kaskazini mwa Afrika. Kwa hiyo mchezaji pekee ambaye ametokea kwenye ligi ambazo ziko kusini mwa jangwa la Sahara ndo Kapombe pekee yake, lakini the rest wanacheza kwenye ligi za kaskazini. Kwa hiyo sio kitu kidogo of course kuwepo kwenye list ya wachezaji 10 bora ambao wanacheza ligi ya ndani. Kuna namna pia imemuongezea thamani Shomari Kapombe, though he's not likely kwamba anaweza akashinda kutokana na watu ambao anawania nao na kwa mafanikio ambayo wameyapata mtu kama Fiston Mayele, lakini yeye tu kuwepo hapo of course unaweza ukasema ni ushindi tosha, kwa sababu kuwepo kwenye top 10 ya players ambao wanacheza ndani ya Afrika, Afrika ambayo ina vilabu zaidi ya 200 na ngapi tuseme, si ndio? And then wewe unakuwepo kwenye top 10 sio jambo dogo of course. Kwa hiyo kwa mfano mimi ningekuwa Shomari Kapombe, hiyo picha kabisa ningetengenezea frame nikabandika ndani kwangu.
Kuhakikisha kwamba hii ni kubwa sana ambayo ilitokea kipindi cha nyuma.
Heshima hiyo, yes, heshima. Yaani hata baadaye wanaye wakiwa wanakuwa wanaona kabisa kweli baba alicheza mpira kwa.